Naam, habari za wakati huu, karibu tena, ni wakati mwingine tena tunakutana, tuendelee kubadilishana taarifa mbalimbali, pasina shaka upo salama kabisa. India yaanzisha mashambulizi ya anga dhidi ya Pakistan na Kashmir inayosimamiwa na Pakistan. Serikali ya India inasema vikosi vyake vimeanzisha operation iliyopewa jina la Operation Sindoor kupiga miundombinu ya kigaidi nchini Pakistan na Kashmir inayosimamiwa na Pakistan, kutoka ambapo mashambulizi ya kigaidi dhidi ya India yamepangwa na kuelekezwa. Katika taarifa, serikali ya India inasema maeneo 9 yamelengwa. Vitendo vyetu vimekuwa vikizingatia kupimwa na visivyo vya kuongezeka kwa asili. Hakuna vituo vya kijeshi vya Pakistan ambavyo vimelengwa. India imeonyesha kujizuia kwa kiasi kikubwa katika uchunguzi kwa shabaha na mbinu za uchaguzi na mbinu ya utekelezaji. Taarifa hiyo inaongeza kuwa shambulio hilo liliamriwa baada ya shambulio baya la mwezi uliopita la wanamgambo dhidi ya watalii huko Kashmir inayodhibitiwa na India. Msemaji wa jeshi la Pakistan anasema Islamabad itajibu shambulizi hili kwa wakati na mahali itakapochagua. Ndege zetu zote za jeshi la anga ni za angani. Hili ni shambulio la aibu na la woga ambalo lilifanywa kutoka ndani ya anga ya India, msemaji huyo anaongeza katika taarifa yake. Kile ambacho kinaendelea kwa sasa, India ilisema katika Operation Sindoor iligonga miundombinu ya kigaidi katika Kashmir inayodhibitiwa na Pakistan, hali ambayo inasukuma majirani wanaoshindana kwenye ukingo wa mzozo mkubwa zaidi. Jeshi la Pakistan lilisema shambulio hilo liliua takriban raia 26 kulingana na Reuters. Pakistan ilidai kuwa ilitungua ndege 5 za jeshi la wanahewa la India na ndege isiyokuwa na rubani. India bado haijathibitisha hasara za ndege ya kivita. Vyanzo vya usalama vya Pakistani vilisema ndege 3 kati ya 5 zilizoanguka ni ndege za kivita za Rafale, mali yenye thamani ya jeshi la wanahewa la India iliyonunuliwa kutoka kwa mtengenezaji wa Ufaransa. Kuongezeka kwa Jumatano kwa mashambulizi ambayo India imeyafanya kumekuja baada ya watu wenye silaha kuwaua zaidi ya dazani 2 ya raia, wengi wao wakiwa watalii huko Kashmir inayodhibitiwa na India mwezi uliopita. India ilishutumu Pakistan kwa kuhusika, jambo ambalo Islamabad imekanusha. India ambayo ina Wahindu wengi na Pakistan ambayo wengi wao ni Waislamu, kila mmoja inadhibiti sehemu za Kashmir, lakini inadai kwa ukamilifu na imepigana vita 3 juu ya eneo hilo. Kwingineko, miundombinu ya maji imeathiriwa. Mashambulizi ya makombora ya India yaligonga muundo wa ulaji kwenye bwawa la Noseli kwenye mto Neelum huko Kashmir inayodhibitiwa na Pakistan. Kwingineko, mashambulio hayo yameweka eneo hilo katika hali ya tahadhari, huku mashirika ya ndege ya kibiashara yakiweka karibu kabisa na anga ya Pakistan. Tovuti ya kufuatilia safari za ndege ya Flight Radar 24 ilionyesha uwanja wa ndege wa Srinagar, mji mkubwa wa Kashmir unaosimamiwa na India, umefungwa kwa trafiki ya raia na mashirika kadhaa ya ndege yamesimamisha au kuelekeza safari za ndege kwenda Pakistan na kaskazini magharibi mwa India. Mkuu wa jeshi la Pakistan chini ya uangalizi baada ya India kushambulia, wachambuzi wanasema. Syed Asim Munir, mkuu wa zamani wa kijasusi ambaye aliteuliwa kuwa mkuu wa jeshi la Pakistan mwaka 2022, atachukua jukumu muhimu katika kubainisha ni wapi mzozo unaweza kuongezeka kufuatia migomo ya India siku ya Jumatano, wachambuzi wanasema. Huku akionekana kuwa mbabe kwa India na wakosoaji, Munir anatarajiwa kukabiliwa na shinikizo nyumbani baada ya shambulio la kombora la India ambalo lisema lilipiga miundombinu ya kigaidi na Islamabad ilisema kuwa imeua watu wasiopungua 25 wakiwemo watoto. Uteuzi wa Munir ulikuja huku kukiwa na mjadala mkali kuhusu ushawishi wa jeshi katika maisha ya umma. Jeshi lenye nguvu la Pakistan mara nyingi linashutumiwa kwa kuingilia siasa za nchi ambayo imekumbwa na mapinduzi mengi ya kutawaliwa na majenerali kwa muda mrefu tangu ilipopata uhuru kutoka kwa Uingereza mnamo mwaka 1947. Mashambulizi hayo ya makombora ya India yaligonga miundombinu ya bwawa kwenye mto muhimu, chanzo cha usalama cha Pakistan kimedai. Lakini pia waziri mkuu wa India ameongoza mkutano wa ngazi ya juu baada ya shambulio dhidi ya Pakistan. Waziri mkuu wa India Narendra Modi ameongoza mkutano wa ngazi ya juu na wa wazi wakati India ikifanya shambulizi kubwa huko Pakistan kutoka baraza lake la mawaziri. Katika video iliyotolewa na ofisi yake, Modi anaweza kuonekana akiwa amekaa pamoja na viongozi wakuu wa serikali akiwamo waziri wa mambo ya ndani Amit Shah, waziri wa ulinzi Rajnath Singh na mshauri wa usalama wa kitaifa Ajit Doval. Modi hajazungumza hadharani tangu India ilipoanzisha shambulio katika nchi jirani ya Pakistan mapema Jumatano. Timu ya Umoja Mataifa imefika katika eneo la Kashmir linalodhibitiwa na Pakistan ambalo Islamabad inasema lilikumbwa na mashambulio kutoka India. Timu ya Umoja wa Mataifa imefika katika eneo la Kashmir inayotawaliwa na Pakistan ambayo Islamabad inasema ilikumbwa na mgomo wa India, msemaji alisema. Mtandao wa CNN kwenye tovuti uliripoti kuona magari mawili meupe ya Umoja wa Mataifa katika mji wa Muzaffarabadi ambapo Pakistan ilisema msikiti ulipigwa mapema Jumatano. India ilidai kuwa hakuna maeneo ya kijeshi yaliyolengwa katika migomo yake na kwamba hakuja kuwa na ripoti za vifo vya raia. Pakistan hata hivyo ilisema migomo hiyo ya Jumatano imewazuru raia na kulenga misikiti katika maeneo 6 katika eneo lake. Mengi zaidi nitazidi kukuhabarisha hapa tuweze kufahamu kitu gani ambacho kinaendelea huko. Lakini wakaazi wa Kashmir inayotawaliwa na Pakistan walilazimika kukimbia makazi yao wakati wa mashambulio ya India yakitokea. Mengi tumegusia hapa, lakini mengi zaidi tutakuhabarisha, huku India kupitia jeshi lake ikidai kulipiga kambi 9 za kigaidi nchini Pakistan na Kashmir inayodhibitiwa na Pakistan. Lakini takriban raia 26 waliuawa kutokana na hatua ya jeshi la India, msemaji wa jeshi la Pakistan alisema kulingana na shirika la habari la Reuters. Nitakuhabarisha hapa kila kitu, endelea kukaa karibu nasi kwa habari zaidi.